Zina trend akiwa na rais wa Manyema kutoka kule Kongo, na tunafahamu kabisa Manyema ndo wamiliki halali wa Max Nzengeli, na juzi kati Max Nzengeli alikuwa anahusishwa na klabu ya Simba kumuhitaji. Hii haiweki tochi kwamba alienda kuzuia?
Yeah, mimi niliongea na meneja wa Maxi Mpia Nzengeli, nikaongea naye kuulizia kuhusiana na lile tukio la mwenyekiti wa Maniema Union ambaye wakati Engineer Hersi Said anaapishwa akiwa Morocco, yule mwenyekiti akasafiri kuelekea Morocco kwenda kuonana na Engineer Hersi Said.
Ndio. Wa Max. Ndio. Manyema, yes. Ndio.
Nakumbuka umebakia miezi 6. Sasa hivi miezi 5, maanake kama mwezi wa kwanza umeshaisha tayari.
Mkataba wake. Ndio.
Miezi 5 ambapo kwa maana ya Maxi Mpia atakuwa amemaliza mkataba. Na Yanga hawakumsajili ya moja kwa moja, wamemsajili kwa mkopo.
Ndio.
Mkopo ulikuwa miaka 2.
Miwili.
Kwa hiyo maanake akimaliza tu itabidi Maxi Mpia arudi Kongo. Umeelewa?
Ndio.
Lakini wakati anatakiwa kurudi Kongo, Maxi kuna timu za Afrika Kusini za mhitaji. Umeelewa? Zimeonyesha. Meneja singeweza kuzungumza wakati nafanya na interview, lakini unazungumza Chobingo.
Chobingo, yes.
Umeelewa? Kuna timu ambazo zinamhitaji Maxi Mpia, lakini pia Maxi Mpia mazingira kwa kiwango ambacho alikuonyesha hapa Tanzania, Simba alikuwa anamhitaji. Na nikuibie siri, wakati Maxi Mpia Nzengeli anakuja Tanzania alitakiwa aende Simba.
Ndio. Max huyu.
Maxi huyu, uongozi wa Simba wenyewe ndio uli devela.
Au walimchukulia poa.
Walimchukulia poa na walichukulia kwamba historia ikoje, manake walimpeleka mpaka Mwinyi Zahera, wakampeleka kiongozi mmoja wa Simba kwenda kumfuatilia. Information zao walizozitoa hawakulizika nazo.
Wakamwona wa kawaida huyu.
Ehe. Lakini mpaka anatoa uwanja wa ndege pia itakiwa aende Yanga au Simba. Yaani Simba hawakukaza sana kwa nani Max. Kwa hiyo basi mara baada sasa Max kuonyesha uwezo wake mkubwa akiwa ndani ya Yanga, kila mchezaji, kila kiongozi wa Simba, yani ukienda kwa wachezaji wa Tanzania wote ambao kwenye ligi, ukiambia bwana mchezaji gani ambao unataka kuona yani unacheza naye ni mchezaji mzuri, watakwambia Max.
Anacheza naye hata timu moja. Max.
Unakumbuka hata Chasambi ile pale imewapa shada sana Simba pale kwamba huyu mtu bwana ni muhimu sana tuwe naye.
Na yes.
Na miezi 6 inaruhusu timu yoyote kwenda kuzungumza na mchezaji na Max na management yake.
Sasa I mean Max, ndio. Ndio.
Sasa Yanga nao ndo hiyo wanajua kwamba miezi 6 inawaruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo sasa kitu ambacho nataka nikwambie, nilivyoongea na meneja wake anaonyesha kabisa kwamba Max inawezekana mguu ndani mguu nje kuondoka Yanga.
Lakini sio kwamba Young Africans wanapata faida kubwa kwa sababu wamekaa naye kwa muda mrefu. Hata Max ukiangalia kashazoea Young Africans. Ongezewa dau kidogo, huoni kama anaweza kusalia kwamba nafasi kubwa ipo kwa Yanga kuliko Simba?
Nafasi kubwa ya kumbakiza Max ipo kwa upande wa Yanga, kwa sababu hata hizi taarifa ambazo unatakiwa utoe ndani ya miezi 6 kwamba unamhitaji yule mchezaji, uongee naye kiholela.
Ndio.
Yaani itabidi unatoa taarifa hata ya email kwenye timu husika, bwana nataka na mazungumzo na mchezaji wako fulani. Yale mazungumzo ya email ina maana wanakuwa wamekupa saini kwamba bwana huyu mchezaji kuna watu wanazungumza naye.
Naye.
Kwa sisi kama tuna shida naye, hebu tuongee naye kwa thamani hii. Umeelewa?
Unavyoona Simba na Yanga wanaweza kubali kufanya hilo deal kweli?
Simba kwa Max kumchukua Simba nina asilimia 80 unaweza wakambeba.
Wanaweza wakambeba.
Kwa sababu Max kaonyesha kitu kikubwa sana kwenye ligi. Umeelewa? Na Simba kwenye nafasi ambazo Max anacheza. Max anaweza akacheza kutoka pembeni. Namba 10 Max anacheza.
Cheza. Ukiweka namba 6 unaweka pale katikati.
Namba 8 anacheza. Max ni mtu ambaye anacheza dynamic unaweza kusema. So umeelewa? Kwa Simba ambayo inamhitaji mchezaji ambaye ameprove, Max haiwezi kuwa shida. Sasa ndio hiyo sasa. Kwa mazingira ambayo yanaonekana sasa hivi, Max anawezekana akaondoka ndani ya Yanga, na hiyo ni kwa sababu ya makubaliano ya miaka miwili ambayo inaisha sasa, sio muda mrefu, ambao ulikuwa ni mkopo.
Ambayo ilikuwa ni mkopo.
Kisu kiko kwa upande wa Maniema, umeelewa?
Manyema. Wale ndio wanaamua nani wamchinje.
Wanaamua na mchinja. Nakumbuka kwa maana ya kocha mwingine mpya aliyekuja, sidhani kama ana imani kubwa sana na Max.
Ndio.
Labda push itoke kwa viongozi, atakuwa hajamuona Max kwa kiwango kikubwa sana.
Lakini kuna watu ambao washaanza kufanya nao kazi tayari. Inawezekana naweza kumfikirisha Max kwamba hivi wataniamini au itakuwaje? Lakini maamuzi makubwa yapo kwa wenyewe kama kiongozi.
Manyema.
Sasa kama mwenyekiti wa Manyema mwenyewe ameenda kumfata engineer kule. Manake engineer ameona kasi ya Simba, bwana hebu tuonane tuyamalize maswala. Sasa nategemea je, Maxi atakuwa tayari anavutika na Simba, kwa sababu yeye ndo anaweza kawaambia wale bwana, naona huku kama kutakuwa kuzuri Simba au kuzuri Yanga. Mimi ninachokiona yani Maxi ndani ya Yanga, mguu nje mguu ndani, wakati wote Yanga anaweza akamkosa kwa jinsi ambavyo nilikuwa wameongea na nani na meneja.
Na sio kumkosa Simba wakapita naye.
Simba akapita naye. Simba akapita naye. Ni mchezaji mzuri na kutokana na jinsi Simba anavyohitajika, jinsi Simba anavyoiona inamhitaji mtu kama Max ambaye yani yeye ana fight wakati wote bila kuchoka. Kwa hiyo
Pale yuko Maxi, yuko Kibu Dennis, anakuwepo Mpanzu, wote hao fighting spirit yao iko juu sana.
ndo maana ukiangalia picha ya Maxi kuingia ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, ni Simba tu wenyewe washindwe kucheza mchezo wao mzuri.
Ni nyepesi.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini pia Yanga wazembee kwenda kuzungumza juu ya Maxi, kwa sababu pia nguvu ya kocha si unajua pia kama kocha atasema huyu bwana tumwachane naye, uongozi unaweza kama sio na nguvu, kwa sababu kocha ndo atakwambia mimi nataka nimtumie huyu.
Huyu mimi wa kawaida kwangu. Na hata ukimwacha sitomtumia.
Hata ukimwacha sitamtumia. Kwa hiyo inawezekana wakasema basi kama umtaki basi fresh. Lakini bado Max ni bidhaa ambayo ina thamani kubwa kwenye mpira wetu wa Tanzania.
Sahihi.
Tumeona matukio hata juzi wamecheza na Copco, kafunga licha kwamba ametoka kwenye majeruhi. Kwa hiyo Maxi niwape tu taarifa Yanga na Simba kama anamhitaji, mimi ningetamani Max abakie Tanzania. Kwa sababu kama Yanga atazembea, manake timu za Afrika Kusini zinaweza kumchukua, na hata timu zingine wakifuatia profile yake wanaweza kaona ni mchezaji mzuri.
Unaweza kumchukua.
So nadhani kwa Max imekaa hivyo.
Basi sawa, tuhame hapo kwa Max Nzengeli, tuelekee kwa Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama. Tunaamini kwamba huyu ni mchezaji ambaye ametoka pale Simba. Kwa baadhi ya mashabiki na mnukuu, nimemsahau jina nani, alisema kwamba Chama ameondoka Simba kwa sababu ya tamaa, kwamba kilichompeleka, unakumbuka hiyo kauli?
Ni mmoja kati ya wanaoheshimika sana pale Simba, Kasim Dewji.
Alisema kwamba Chama ameondoka kwa tamaa ndio zimempeleka Simba kule, imempeleka Young Africans.
Hashim Dewji nadhani.
Kwa upande wako, kwanza hiki wewe unaungana nacho moja kwa moja ama
Of course ni tamaa, na Chama atakuwa anajuta sana kuondoka Simba. Na huenda kujuta kwake kunatokana na sio mshahara ambao anapata. Sawa, mshahara Yanga atakuwa anapata vizuri, hata maisha yako vizuri. Mchezaji yoyote wa miguu anachokitaka ni kuingia kwenye pitch, kuaminika na kucheza mpira wa miguu, sawa?
Sio kukaa benchi hata kama unalipwa milioni za pesa?
Hata kama unapewa hela nyingi, kwa sababu unajua kinachofuata hapa kukaa benchi ni kuniua kipaji changu. Na Chama utakuwa unaona jinsi ambavyo amekuwa akitumika katika muda mchache sana ndani ya klabu ya Yanga. Kwa mtu kama Chama ambaye ametoka ndani ya Simba akiwa star, regular starter ambaye muda wote anaanzishwa kwenye kikosi, kuondoka psychological yake lazima itakuwa nampa udhaifu, umeelewa?
Anacheza
Chama ukizungumzia Simba ni miongoni mwa watu ambao wataendelea kuimba kwa muda mrefu, kwa sababu kaifanyia mambo makubwa Simba. Mara zote Simba ikiingia hatua ya robo finali kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, Chama yupo kwenye mchango wake mkubwa, umeelewa? Kwa alivyoondoka hata Simba wenyewe walikuwa wameteteleka, licha ya kwamba kuna watu wengine Chama ni mzee sijui nini, lakini moyoni mwao wanaumia sana.
anaumia.
Kwa hiyo Chama ni kitu ambacho yani haitajiki mtu kwenda kukuonyesha kwamba Chama ana furaha ndani ya Simba au ana furaha ndani ya Yanga au ana furaha ndani ya Yanga. Chama ana furaha, hawezi kuwa na furaha, upewi nafasi manake hata heshima unakuwa huna.
Unakosa.
Mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Chama ndo mwenye magoli mengi mpaka dakika hii ambao wanacheza magoli, nadhani magoli kama 22 22 sasa hivi.
Ana magoli 22 sasa hivi.
Lakini yeye alitegemea kwamba katika michezo hii ambayo alikuwa anacheza ligi ya mabingwa barani Afrika, naamini Chama alikuwa anajua kwamba atatumika sana ili atengeze rekodi.
Niliwahi kumsikia pia kwenye moja ya interview zake aliyojua na Yanga, kuna interview fulani ilifanyika hivi. Kuna moja ya speech yake alisema kwamba yeye ndoto zake, yani anapenda sana kucheza klabu bingwa. Nadhani hiyo haiwezi kuwa kama ndo sababu ambayo ilimuondosha Simba, alivyoona Mbona Simba kama sasa hivi tayari wamesha drop hapo shirikisho, ngoja nende Yanga nikacheze klabu bingwa nikiwashe.
Na Yanga wakati wanamsajili kwanza walitanabaisha kwamba huenda wakafika hatua kubwa sana kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Sahihi.
Na kumbuka kuna kauli yake moja anasema kwamba mimi nataka makombe. Umeelewa? Kwa sababu Simba katika misimu mitatu walikuwa na ukame na yeye Chama akiwa yuko ndani. Kwa hiyo kusema yeye anataka makombe na kwamba yeye anataka kucheza kwenye mashindano makubwa, ni dhahiri kwamba alitaka kwenda kutumika na analijua kwamba historia ambayo anayo mpaka dakika ya kufunga magoli mengi.
Klabu bingwa.
Kwa upande wa Yanga akimpa nafasi ana uwezo sana wa kutengeneza historia kubwa kiasi hicho. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kuona moja kwa moja kwamba Chama hawezi kuwa na furaha ndani ya Yanga. Nini ambacho kinaweza kikamsaidia Chama? Ni kocha huyu ambaye yupo, ni kumpa nafasi, lakini hampi nafasi mpaka dakika hii. Unaona kuna wachezaji wengi ambao wanaingia, utaona falsafa ya kocha, kwa maana ya kocha wa Yanga, umeelewa?
Ramovic.
Ramovic ni mchezo wa spidi, umeelewa? Spidi sana.
Na hiyo ndo baadhi ya watu wanasema kwamba Chama hapati nafasi kwa sababu falsafa za mwalimu na aina yake ya uchezaji ni vitu viwili tofauti.
Wewe angalia hata nafasi ambazo kama kuna sababu ambayo inatakiwa kuingia, unaweza kushangaa Chama anakaa benchi anamuingiza Duke Abuya. Umeelewa?
Ndio.
Hiyo tafsiri kwamba nikiangalia kwa Duke Abuya unaenda kuchukua spidi. Sawa eh? Na hata mechi za mwisho mwisho alimuingiza Msonda. Alichokuwa nakuhitaji kwa Msonda ni spidi.
Spidi, energy ya kutosha.
Hata kule hata Galaxy kitu ambacho alikuwa anakifanya kocha ni wachezaji ambao wanatumia sana spidi. Kwa hiyo ukimwangalia Chama ni mbunifu, ana uwezo wa control dribbling yake nzuri na vitu kama hivyo, lakini anakosa spidi kwa Ramovic. Ni kitu ambacho kinamtoa kwenye njia. Hata mwenyewe akimwangalia kocha falsafa yake anaona da, hivi mimi kweli nitakuwa napata nafasi kweli hapa? Kwa lazima hata kama wewe unajua ni mtangazaji, si ndio?
Ndio.
Mtangazaji yoyote anapokuwa anaikosa mic, labda program manager hakupi nafasi ya kusikika, kuna namna fulani huwezi ukawa na furaha.
Ndio. Kuna namna fulani hivi unadhoofika.
Unaona mimi na uwezo wa kufanya hiki kitu, kwa nini anipi nafasi? Na sometime unaweza ukaona huyu pengine falsafa yangu haielewi au anaona kama sio mtu wa kutumika, hauwezi kuwa na furaha. Kwa hiyo automatically kabisa Chama ana furaha ndani ya Simba, na huenda kama kuna kipengele chochote ambacho kingesema rudi Simba, anaweza kana anaiona nafasi ya kucheza Simba, anaweza karudi Simba. Hata ukimwambia punguza mshahara kwa mchezaji, lakini kwa sababu pia ya umri anaweza akasema bwana sasa umri umeshafanya mambo makubwa, acha nichukue mafao tu umeshaenda. Lakini kucheza, kukosekana kucheza ndo kunaweza kumnyima sana furaha Chama.
Lakini mimi nadhani Chama angeendelea bila kusalia pale Simba mpaka sasa hivi. Kwa jinsi vilivyo vipaji vya vijana wale, angepata wakati mgumu pale kucheza, au namba yake ingekuwepo bado ya kudumu kama ilivyo zamani.
Unajua kuna kitu kimoja, wachezaji wengi ambao wamepoteza viwango vyao, si kwamba wao wenyewe ndio walipoteza, sometime ni makocha anaua nini kipaji cha mchezaji.
Kipaji cha mchezaji.
Pale mchezaji ambapo humtumii, mchezaji huwa anakosa confidence. Yaani kuna sehemu kuna wachezaji wanakuwa ni wazuri wamesajiliwa sehemu, lakini kocha anakuja na falsafa ambazo yeye haimfevi yule mchezaji husika, automatic anapotea kwenye njia. Kuna makocha wengi sana ambao wameua wachezaji. Ndio maana nimekupa mfano hata watangazaji. Kuna baadhi ya watangazaji ambao walihama kutoka kituo hiki kwenda kituo kingine, mwingine hakushaini kabisa. Ukiangalia mbona huko alikuwa anafanya vizuri, huko imekuwaje? Mbona kapotea? Falsafa ya maeneo. Kwa hiyo inawezekana angebakia ndani ya Simba Chama, inawezekana angefanya vizuri kwa kocha kama angeamua kitu kilichopo ndani ya Chama kuwa ni mtu ambaye akamsaidia. Lakini inawezekana asimwamini. Kwa hata Chama sasa hivi ninavyozungumzia ni mchezaji mzuri sana, lakini kocha anataka kumtumia katika mifumo ya aina gani? Je, anamwamini? Anamtumia? Kwa hiyo unaweza ukashangaa mpaka msimu unaisha Chama labda akatumia dakika labda 500 tu ya kuwepo uwanjani, kwa sababu anamtoa kwenye benchi. Aanzi.
Aanzi moja.
Ni timu gani ambayo itaenda kumsajili tena mtu ambaye hakutumika vizuri? Maana yake wataanza kuangalia rekodi zake kwamba ana magoli mangapi, ana magoli, ana assist.
Achezi sana.
Sababu unapewa dakika 5 kabla ya mechi kuisha, wewe utaenda kufanya kitu gani? Umeelewa?
Ndio.
Unapewa mechi ambazo pengine hazikupi. Unajua unapotumika mara nyingi ndo hapo bahati yako inakusogelea mara nyingi pia.
Hakika.
Umeelewa? Kwa hata Chama mwenyewe naamini moyoni mwake sasa hivi anaumia sana kuwepo Yanga, anaumia sana, lakini faraja iliyopo ndani ya Chama inawezekana ni pesa tu ambayo anaipata, kwa sababu alipata pesa nyingi sana kwenye usajili Chama.
Sawa.
Ndio.
Pamoja na kuitwa mzee, lakini historia yake na upinzani kati ya Simba na Yanga, jinsi ya usajili, na sio huo tu.
Na Yanga.
Unajua Simba na Yanga zinawanufaisha sana wachezaji kwenye kupata pesa.
Ndio.
Sawa. Kuna wachezaji wengi ambao walitoka Simba kwenda Yanga walipata pesa nyingi sana. Kina Chuji hawa, kina Kaseja walitoka Simba kwenda Yanga, unapata hela nyingi sana.
Yes.
Kwa hata Chama kutoka Simba kwenda Yanga, wakati Simba alikuwa bado anamhitaji. Lakini kuto kucheza kwa Chama.
Kwa Chama kutoka Yanga.
Chama hana furaha ndani ya Yanga, hana furaha hata kidogo. Hana furaha.
Basi shukrani sana.
Asante sana.